Umewahi kujua kwa nini ng'ombe saa ya kuchinjwa yuko tayari kuchinjwa na wewe?
Do you know why a cow is ready to be slaughtered?
Umewahi kujua kwa nini mbuzi yuko tayari kufugwa na wewe?
Have you ever been aware why the goat is ready to be kept?
Wanaweza kutafuta uhuru wao.
They might look for their freedom.
Ukaamua tu kwamba leo naenda kuwachunga, wakaamua kutoroka wote kwa pamoja.
They might run away together.
Lakini ile ni mamlaka tuliyopewa.
But that's the dominion that we've been given.
Nendeni mkatawale.
Go and have dominion.
Kwa hiyo wale wanyama ambao tunawafuga wako chini ya mamlaka ambayo tumepewa ya kiungu.
The animals that we keep, they are under the authority that have been given by God.
Na ndio maana kuku wanaenda kuokota na jioni wanarudi, hali wakijua kuna siku utawachinja.
And that's why even the chicken go away, but later they come back, knowing that one day you're going to slaughter them.
Sio kwamba hawana ufahamu kwamba kuna siku wataliwa, wana ufahamu ya kwamba kuna siku wataliwa,
It's not that they're not aware that they are going to be eaten one day. They know that one day they are going to be slaughtered and eaten.
lakini wako tayari kukaa chini yako, wanaenda kuokota na wanarudi.
But they're ready to be kept under you. And they go there to search for food, but they come back.
Unaenda kuchunga ng'ombe 500 uko peke yako, alafu kijana mdogo tu ndo anachunga, we toka, we rudi hapo.
And you're going to look for 500 cows. You alone, a young man, look and flocking.
Wale ng'ombe wanajua kwamba kuna siku watapelekwa machinjioni, lakini wanakuwa wako chini ya kijana mdogo anawachunga, kwa sababu wao wamemilikishwa chini yetu.
Those cows know there is one day they're going to be sent to be slaughtered. But because they are under a young shepherd, because they've been, God has given them others.
Ile mamlaka ya kiungu ndiyo inayowafanya wao waweze kuchungwa na kijana mdogo wakaenda na kurudi.
And that divine authority is what makes them to be kept under a young shepherd.